Mwanzoni kwa nakataa, lakini sio kama kuna kataa kwa sababu sitaki kusoma. Hamna. Napenda sana elimu, napenda. Ila nikataa kwa sababu majukumu ambayo nilikuwa nayo na kwa sababu kuna uwezo wa kujisomesha pia kwa sina. Kama ninavyojua, kwa sababu mama sipo muda mrefu sasa. Nimeshaachana na hiyo familia. Maana familia yangu ni wewe sasa. Wewe ndio kuniangalia mimi. Hakika Mungu kakupa kalma ndani yako. Kakupa kipawa ndani yako. Unastahili sifa ndugu yangu. Nakushukuru sana brother.
Usijali Boni.
Nakushukuru sana.
Usijali. Boni usilie, ukilia utaniliza Boni. Boni. Usilie Boni.
Vyote vimepotea, hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
Habari za asubuhi Loveness.
Salama tu, umeamkaje?
Salama, sijui wewe mama Kijacho.
Namshukuru Mungu tumeamka salama.
Nakuona unafanya fanya usafi mwenyewe.
Kama kawaida yangu.
Ah, Loveness. Nimekaa nimejifikiria, nimeona ni bora tuwekeane zamu.
Zamu ya nini?
Zamu ya kupika, ya kufanya usafi na kazi zote za nyumbani.
Umefikiria nini mpaka umesema hivyo Tina?
Loveness, wote tunakuwa na maisha yanabadilika. Mpaka sasa nimejifunza vitu vingi sana. Nataka kuanza upya.
Sawa, lakini ni kwa wema.
Najua hauniamini, lakini ninachokizungumza namaanisha.
Basi sawa, ni jambo la heri hilo. Tutafanya hiyo zamu kama unavyotaka.
Loveness, mimi nataka nianze sasa hivi kwa msisitizo. Wewe nenda na nikapumzike. Mimi acha nikusaidie kazi zilizobaki. Lete. Kapumzike mama Kijacho, sawa? Kazi zilizobakia mimi nitazimalizia.
Kwa hiyo ndo zamu imeshaanza hivyo, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa siku ngapi ngapi?
Tufanye wiki moja moja.
Sawa, asante.
Haya. Kapumzike.
Kwani leo kazini unaenda saa ngapi? Maana naona bado umelala tu.
Naenda, ndo na mpango wa kuamka hapa nijiandae.
Uvivu wewe umeanza Kevi. Shauri yako.
Hamna bana.
Nikuchekeshe sasa. Tulioamka nayo leo humu ndani. Nipo zangu jikoni naendelea na shughuli zangu kama kawaida. Asinifate Tina. Tena kwa adabu zote. Yaani kwa unyenyekevu kama mwanafunzi aliochelewa darasani. Nikakaa standby kumsikiliza. Akaniomba, oh, naomba sasa hivi tuwe tunaikiana zamu humu ndani. Zamu za nini? Za kufanya kazi.
Kupika, kufanya usafi, yani shughuli zote zinazohusu hii nyumba. Mimi na yeye tuwekeane zamu. Ya wiki moja, mi wiki moja. Tena kwa kuonyesha msisitizo zaidi, kanipokea kaomba yeye zamu yake ianze leo. Nimestaajabu.
Mimi mwenyewe amenistaajabisha hayo. Amekumbwa na pepo gani asubuhi asubuhi?
Ndio tuulizane. Maana sio kawaida yake.
Lakini Loveness, nikwambie kitu kimoja. Unajua maisha jinsi yalivyo yanabadilisha sana watu. Watu wanabadilika kulingana na nyakati. Kwa kipindi hiki Tina matatizo aliyoyapitia, Haswa kama ila kuondokewa na babake, na bado akaona kwamba katika majanga yake watu ambao wanamfariji, watu ambao wako naye karibu, bado ni sisi ambao wanatufanyia mabaya. Nafikiri limekuwa ni fundisho kubwa sana kwake. Na ndo maana hata vitabu vya dini vinatuhimiza kwamba tusilipize ubaya kwa ubaya, tujifunze kulipa ubaya kwa wema. Unajua kwa nini? Kwa sababu ule wema unayemfanyia mtu anayekufanyia ubaya unaweza ukawa ni fundisho la kumtoa kwenye uovu wake na kuwa mwema pia.
Kweli.
Kwa hiyo Tina usishangae amebadilika, kaamua kuchange.
Mungu ni mwema kwa kweli.
Japo kama unavyomjua Tina sio mtu wa kumwamini sana. Usishangae asubuhi kaamka na lile, mchana ana lile, jioni ana lingine. Yaani kwa siku moja anakuwa na mambo haya.
Matatu.
Asubuhi ana lingine, mchana lingine, jioni lingine. Atabiliki huyo.
Ila kama kweli kama kubadilika, Mungu ni mwema. Na wewe uamke sasa, ujiandae uondoke.
Sawa. Sasa wewe unaniambia mimi nijiandae, alafu wewe unarudi kulala.
Jamani, sasa wewe si unatakiwa uwahi kazini. Mimi mwenzio nishapata mtu wa kunisaidia.
Unatamba mwenyewe, au sio? Cheka tu.
Peter.
Habari kaka.
Salama.
Samahani, nilikuwa nauliza. Unaendelea unatoka? Maana nataka uje ufanye usafi.
Wewe unaonaje? Ama ulikuwa unatakaje? Nibaki au nitoke?
Ah, endelea.
Safi. Basi njoo kae hapa tuzungumze kidogo. Unaweza ukapata chochote kitu asubuhi, maana najua mrembo kama wewe unahitaji fedha. Kuna 200,000 iko ndani. Nadhani inaweza kukutosha kwa sababu ya mambo ya saluni, si ndio? Basi njoo kae hapa. Si unajua tena mambo ya sina chanya. Wow. Nice one. Yes. Unajua mtoto mzuri kama wewe unahitaji matunzo. Unahitaji upate kisima cha kuchota pesa za kutosha kwa ajili ya kufanya mambo yako, si ndio? Nenda ndani ya kukuta.
Wewe
Brother. Unajua hatari ya hichi unachokifanya?
Wewe hapa umepajuaje?
Unafanya starehe kwa fedha ya wizi bro. Unajua kama Dennis anakutafuta sana? Na makubaliano ilikuwa dili linapokamilika ukimbie nje ya nchi. Hii ndio nje ya nchi.
Hakuna starehe yote ninayoifanya. Na huyu dada ni mtu wa system. Kwa hiyo ananifanyia mpango wa visa tu.
Tazama uongo wako brother. South Africa haihitajiki visa kusafiri. Na hata ingehitajika visa unaweza kuipata kwenye ubalozi wa nchi husika.
Sio visa, nilisahau, ni passport passport.
Yaani passport mapajani. Tena mkiwa mnapapasana. Mbona unakuwa mjinga sana wewe?
Sasa hapo ndipo unaponikosea. Hapo ndipo unapofeli. Utafanya niamshe majini ya Kizigua sasa hivi hapa.
Wewe ni bogus. Tena mbumbumbu. Na sio wewe tu. Mpaka hayo majini yako wote ni wapumbavu.
Hey, katukana mizimu. Hotate katukana mizimu. Mzee, unatukana mizimu? Kaka, mimi sina undugu na wewe. Hebu acha kunichunga kiasi hicho. Mge wako si nimeshakupa. Unataka nini tena? Au sio riziki nini wewe? Unatafuta kwenda naye motoni nini? Yaani nimekuona tu hapa, umeona namchezea mtoto wa watu, roho imeshaanza kukuuma, si ndio? Unamuonea wivu ni mdada wa watu.
Wote. Unanitukana wote. Kosa langu ni nini hapa? Kuja kukukumbusha uliposimama wote? Sawa. Asante. Ni shobo zangu kweli. Lakini siku ya leo na maneno ninayokuambia hapa brother, haya utayakumbuka.
Nini wewe? Ukumbukwe nani? Maneno gani ya kukumbuka? Nikana kumbuka vitu vya kipumbavu kama hivi. Watu wamepoteza wazazi wao na hawana kumbukumbu nao. Nikukumbuke wewe kama nani bwana? Kitu ambacho naweza kujutia ni kupoteza pesa tu, lakini sio kukumbuka maneno ya kipuuzi kama unaongea.
Sawa. Asante. Nashukuru sana.
Bwana, hebu ondoka bwana. Kwanza nimeshaanza kukasirika. Nisije nikakupiga bure nikapata kesi nyingine. Toka. Nenda bwana. Unaenda wapi sasa?
Ah, mimi naona sielewi tu mapicha picha.
Tulia mtoto mzuri. Unataka kupiga teke kapo la hela sasa, si ndio? Hebu twende ndani bwana.
Moyo pole.
Karibu. Karibu. Awe bana. Ungewahi kidogo tu ungelimkuta kuku hapa, lakini umezaliwa kipindi cha njaa. Kulikuwa na kuku nilimnunua jana, kwa hiyo nikamla kidogo nikambakiza. Sasa hivi nilikuwa nammalizia, alafu tuingie kwenye mishemishe.
Umeniwahi kidogo tu, ungewahi ungemkuta bana. Ndio.
Kaka, una vituko sana ndugu yangu. Yaani asubuhi wenzao wanakunywa chai, wewe unakula kuku mzima.
Sasa nitupe kuku? Kutupa chakula ni dhambi bana. Unajua kuna watu wanakula miogo asubuhi, tena miogo mikavu. Si ushukuru mimi hata huyo kuku wewe hapo umekula.
Mimi mwenyewe chakula changu ndio hicho hicho miogo muda mwingine.
Ah.
Okay, sawa. Vipi?
Vipi tena? Si ndo tunaondoka?
Brother. Mimi kiukweli leo siwezi kutoka kwenda popote pale mpaka uweze kunipatia pesa yangu. Kwa sababu wewe ukichukua bodaboda yangu huwa unanitumia siku nzima na nakosa muda wa kuweza kumpatia bosi mahesabu yake.
Neli, kwani mimi nimekwambia pesa yako na kudhulumu? Wewe nihesabie tu ni shilingi ngapi. Andika bili. Nahitaji kukulipa pesa nyingi na wewe angalau ubadilishe maisha yako. Hiyo pesa ya bosi ni pesa ndogo tu, isikupe mawazo.
Lakini kaka, hizi kazi za watu ndugu yangu, bosi hawezi kunielewa, lakini mimi naweza kukuelewa kwa sababu mimi ndio tunafanya kazi. Mimi najua ni mteja wangu na unapokwama naweza nikakuelewa. Lakini bosi wangu mimi namjua ni mkorofi sana. Mimi hawezi kunielewa ndugu yangu. Kwa hiyo kiukweli mimi naona wewe nipatie tu pesa kaka. Nipatie tu pesa ndugu yangu. Mimi siwezi kukuelewa.
Sasa Neli, unajua wanaume hatuishi hivyo. Kwa nini unashindwa kuelewa?
Sasa kaka, wewe kinachokufanya ushindwe kunipatia pesa yangu ni nini sasa? Unataka kuniambia huna hela au huna hela?
Ah, hebu tuheshimiane bana, mimi nakosaje hela sasa?
Nipatie basi pesa yangu.
Hebu tulia basi nikuletee. Pesa kidogo kama hiyo mimi nakosaje?
Basi nichukulie nipatie.
Hebu subiri basi nikuletee.
Loveness.
Abe,
Nafikiri wiki hii inabidi ujiandae. Twende tukamwone mama yako, sawa?
tutaenda pamoja?
Ndio. Sasa wewe unafikiri utaenda na nani? Lazima twende wote.
Mi nilikuwa nawaza, unaonaje nisitangulie tu mimi kwanza, ili nikaeke mazingira sawa, kwa sababu unajua mimi na mamangu hatujaonana muda mrefu sana. Alafu hata wakati tunaachana pia hatukuachana kwa uzuri, na sijui yuko kwenye mazingira gani, atanipokeaje, yaani sijui chochote ambacho kitaenda kutokea huko. Kwa hiyo siwezi kukurupuka kwenda tu na ugeni wa ghafla ghafla, itakuwa sio picha nzuri.
Hilo ni swala gumu sana Loveness. Gumu mno. Yaani mimi nikuache utoke hapa uende Morogoro peke yako? Haiwezi kuwa hivyo aisee. Tutaongozana mguu wako, mguu wangu mpaka alipo mama yako.
Sasa kihivi, aya, tukifika kule akiniuliza huyu nani umekuja naye, mimi nitamjibu nini? Na ndio tunaonana kwa mara ya kwanza, anaona naenda na mwanaume, atanifikiriaje?
Hapo sasa sijui namjelewa. Lakini mimi sio kwamba naenda kwa ajili ya kujitambulisha.
Sawa, lakini yule ni mtu mzima.
Loveness, hilo swala unavyotaka wewe haliwezekani. Eh? Na sio kwamba nakataa mimi tu, hata mama sidhani kama atakubaliana nayo mawazo yako. Ujue wewe unapenda kuchukulia vitu simple, eh? Usipende kufanya hivyo aisee. Hebu angalia na hali ulionayo. Wewe ni mjamzito. Muda wote hali inaweza kubadilika. Mfano hapa nyumbani tunakuwa wote, lakini sometimes mara kizunguzungu, mara sijui kutapika vioma vya hapa na pale, kuleta kuangalia nani? Yaani mimi kama mwanaume baba wa familia naruhusu vipi mwanamke wangu aende mbali na mimi huko anapoenda sijui atafikia wapi, sijui atamuona nani, sijui atakula nini? Kweli jamani? Ah, Loveness. Haiwezi kuwa hivyo.
Unajua nakusikiliza sana mume wangu, nakuheshimu na nakupenda sana, Lakini naomba tu unisikilize kwa hili, unikubalie.
Swala la wewe kwenda peke yako Morogoro.
Tutakuwa tunawasiliana.
Loveness, ujue jambo baya lolote litakalokufika wewe sitoweza kujisamehe. Na ndio maana kwangu inakuwa ni ngumu kuruhusu chembe chembe zozote za hatari zikusogelee. Unaona hali tulionayo, eh? Mimi na uadui mwingi. Sitaki uingie kwenye changamoto yoyote, ndio maana nataka sehemu yoyote utakayokanyaga na mimi niwepo kwa ajili ya usalama wako.
Tutakuwa tunawasiliana.
Simu haitoshi. Kuna shida ambazo zinanihitaji mimi niwepo hapo moja kwa moja.
Najua unanithamini, unanijali na unanipenda. Lakini nakuomba kwa hili uniruhusu Kevi. Naenda kuweka mambo sawa. Baada ya hapo lazima nikakutambulishe. Wewe ndo mume wangu.
Nitajifikiria kuhusu hilo. Lakini usifikirie kama nimekubali. Nitajifikiria.
Hii ndo pesa pekee niliyobakiwa nayo, na ndio akiba pekee iliyokuwa inanilinda.
Kaka, hela gani sasa unanipatia ndugu yangu?
Wewe si umesema unadaiwa hesabu ya bosi?
Brother, mimi sina kudai shilingi 70,000. Sasa shilingi 30,000 hii mimi naipeleka wapi kaka? Bosi gani naweza kumpelekea shilingi 30,000 sasa?
Kwa hiyo Neli, kwa nini unashindwa kuwa mwelewa?
Lakini kaka, ni uelewa gani ambao unahitaji ndugu yangu? At least basi ungeongeza hata ingefika hata shilingi 50,000, mimi niweze kupeleka 30,000 kaka. Sasa hii 30,000 mimi napeleka wapi sasa kaka?
Neli, hebu jaribu basi kuvaa viatu vyangu. Mimi siwezi kukudhulumu hiyo pesa. Pesa iliyobaki ni kidogo. Pigia hesabu na pesa ya leo. Nitajitahidi, nitapunguza. Tuende tuwai bana.
Lakini kaka, unaposema kwamba utajitahidi utapunguza lini sasa? Kwa sababu mimi ni mahesabu ya watu kaka, kazi za watu. Au unataka mimi ninyang'anywe bodaboda nitaishije mjini labda kwa mfano?
Akunyang'anye bodaboda? Wewe unawaza nini? Nilishakwambia mimi nipo. Sijui unanielewa vizuri. Wewe kuwa na amani. Baada ya hii mishe kukaa, kuna vitu vyangu tu na viseti vikikaa vizuri, wewe sio bodaboda tena. Na kuchukulia gari unapiga taxi.
Sawa kaka. Basi mimi nachokuomba ujaribu kivyovyote vile. Hata kesho basi uweze kunipatia pesa yangu.
Sasa hayo si ndo maneno uliyokuwa umebakiza. Tuondoke basi.
Sawa, haina shida.
Hebu nisubiri dakika moja, nachukua koti na kuja.
Oh, Loveness. Nimetengeneza juisi yangu eh. Natamani wewe uwe ni mtu wa kwanza kuinywa. Sio unajua tena sisi wanawake tunaweza tukafichiana aibu. Asije akanya Kevin nikaonekana sijui kutengeneza juisi.
Kunywa basi.
Asante kwa kujali Tina.
Usijali. Chakula tayari. Sijui nikuandalie.
Sijisikii kula sasa hivi.
Jamani, kwa nini?
Usijali, nitakula tu mwenyewe baadaye.
Basi sawa, baadaye ukijisikia utaniambia nikuandalie. Sawa mama Kijacho? Unajua ni mama Kijacho, unataka ule kwa wakati.
Asante Tina kwa kujali.
Sawa.
Inakuwaje kaka?
Baridi brother, vipi asi?
Poa. Sasa samani, kuna mtu mmoja hapa namtafuta,
Ndio bro. Ndio.
huyu jamaa huyu.
Na huyu jamaa.
Ndio.
Sura yake sio ngeni, kama kuna kataka shamfanyia kazi fulani hivi. Vipi kwani?
Kuna kazi umemfanyia?
Sio shamfanyia, lakini vipi kwanza kuna shida gani?
La.
Nataka kumuua, sio jaja kwa kumuua.
Hapana, huyu ni ndugu yangu bana. Simuona hata tunavyofanana. Anaitwa Oti na mtafuta sana mwanangu.
Anaitwa Oti. Basi fresh, mimi namfahamu kama vipi wewe, kama una hela kidogo nipe, mimi uhakika mimi nitakuonyesha mahali alipo.
Hela tena mzee.
Uhakika pesa jambo mjini hapo nitakuja kichwa kichwa tu afu eti wewe toa hela, mimi fresh mimi nitakuonyesha, haina kweli.
Sisi ni wanaume bana. Kwa nini tunafanyiana hivyo?
Ni sawa brother, lakini ni wanaume pia, lakini wewe fanya mambo nikufanyie, sija nataka jambo lako, si ndugu yako. Sasa utamuonaje bila kufanya hilo kitu? Wewe nipe hela fresh, mimi nakuonyesha.
Shilingi ngapi sasa?
Nipe kama 30.
30,000?
Amini brother.
Yaani kunionyesha tu mtu 30,000?
Amini. Brother, amini hivyo. Uhakika mimi nakupeleka mpaka alipo fresh. Amini.
Oa Neli. Huyu jamaa eti mwanangu ana kazi eti nimpe 30,000. Eti kutuonyesha tu alipo eti 30,000.
Ni sawa, mpatie kwa sababu una uhitaji ndugu yangu. Kwa hiyo haina shida, mpe tu.
Sasa mwanangu mimi hapa si unajua bado sijapata zile nani mazaga yangu, kwa hiyo nipe basi hiyo 30,000 niliyokupa pale, alafu ongeza kwenye hesabu yangu baadaye nitakupa.
Ha. Dennis, vipi ndugu? Mbona nashindwa kukuelewa ndugu, una matatizo eh? Yaani pesa sasa, yaani pesa unipatie wewe tena bado sasa hivi unahitaji. Sasa wewe unaona tu unataka nifukuzishwe kazi na bosi wangu, si ndio?
Shida nini babu? Mimi na wewe tuko hapa tunazunguka wote, hela yako nitakupa.
Sasa ndugu yangu, pesa gani ya kuweza kulipa? Mimi nakwambia kabisa pesa ni ya boda boda, hela ni ya mahesabu, nitakuwa niweze kupeleka kwa bosi ndugu yangu. Asubuhi yenyewe pesa yenyewe unipatie ni shilingi ngapi? 30,000 umeweza kunipatia. Sasa mimi napeleka nini?
Kaka, huyu mtu tunayemtafuta ni muhimu, tutapata hela zaidi ya hiyo. Basi isiwe kesi. Hebu shika simu yangu hii, nisikilize basi.
Mimi hela sikupi bana.
Chukua simu yangu hapa, nipe hiyo 30,000 basi. Baadaye nitakupa.
Kaka, acha masiara alafu ujue.
Hiyo simu 1,300,000 babu.
Kaka, usije ukaninyang'anya kaka.
Sikunyang'anye wewe, leta 30,000 nimalize hili jambo hapa.
Kaka, simu hii kaka.
Sawa, hebu acha maneno mengi, leta hela. Tunashindwa kumwamini tu kwa 30,000. Oa hii hapa mwanangu. Hapo fresh.
Hapo dua brother. Hapo uhakika.
Twende basi unipeleke.
Basi bali tucheze.
Oti! Oti!
Oti ndo nani?
Nisikilize. Nimeelekezwa Oti anaishi hapa, namhitaji Oti.
Ah, kaka, hem kuwa mstaarabu kwanza. Unapokuja kwenye nyumba za watu, jaribu kuwa mstaarabu. Salamu kwanza, mambo mengine yafuate. Oh.
Ustaarabu wa nini bro? Oti!
Kaka, samahani, samahani. Vipi kaka? Mbona ueleweki? Oti ndo nani?
Namhitaji, nisikilize dogo. Sitaki kugombana na wewe. Namhitaji Oti. Tafadhali naomba uniitie.
Sasa nisikilize kwa makini. Hii nyumba hamna mtu ambaye anaitwa Oti. Wala huu mtaa sijawahi kusikia huyo Oti. Sasa nashangaa una
Neli! Tulia. Neli! Njoo. Chapu chapu basi na wewe. Hebu nipe hiyo simu mara moja hapa nimuonyeshe picha huyu.
Simu ya nini sasa?
Simu yangu nimuonyeshe picha. Situko hapa wote babu, shida nini? Huyu hapa. Haya, kataa. Kataa, haishi hapa.
Tulia kwanza. Tulia kwanza. Kaka, nisikize kwa makini. Yaani huyu mtu ambaye unanionyesha hapa ndo namuona leo. Yaani mimi ndo kontawa huu mtaa. Watu wote nawafahamu. Sasa hii sura hii siijui.
Ndo kawaambia hivyo.
Yaani sura haipo kabisa. Wala sijawahi kumuona huyo mtu.
Kwa hiyo ndo kawaambia hivyo.
Ah, bwana acha fujo kwenye nyumba za watu bwana.
Dennis, Dennis, Dennis.
Oa.
Dennis tulia basi Dennis.
Oa.
Tulia basi kwanza ndugu yangu.
Oa, bro, vipi utakuja kufia kwenye nyumba za watu ujue nitakupigia kelele ya mwizi
Sikiliza, namtaka Oti.
Sawa bro.
hapa ufe ujue.
Namhitaji Oti.
Oa, oa, jua kujishikilia bro.
Dennis tulia basi kwanza ndugu yangu. Please nakuomba. Kaka.
Angalia kipara hicho.
Brother.
Oa, muondoe ndugu yako.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu.
Ataenda kuumia huyo.
Nakuomba wewe niachie mimi huyu.
Oa, cheza na mitaa yote sio mtaa
Niachie mimi huyu.
Hebu niachie.
wangu. Oa, oa. Hapo oa hapa mtaani kwangu. Oa, jikataeni.
Hebu Oti!
Dennis, Dennis, hebu sikiliza ndugu yangu Dennis.
Oa, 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 hebu mtoe ndugu yako.
Uone, sikiliza Dennis, wewe unajifanya ng'ang'ania hapa.
Atakuja kuumia, mwambie kabisa. Oa.
Sasa unachokitafuta utakipata.
Oho.
Sasa mbona unaniacha wewe? Oya, Neli. Sasa Neli, unaniachaje sasa?
Nakuachaje nini ndugu yangu? Unaona matatizo gani kwani Dennis?
Sema wewe Neli, wewe sio muelewa.
Dennis, tunasubiri nini?
Tunasubiri nini wakati unajua kabisa mimi nimeelekezwa nyumba hii hapa? Badala unisaidie na hela yangu nimetoa ya kuelekezwa 30,000 Neli.
Dennis, acha matatizo ndugu yangu. Hapa ni mjini. Wewe ushapigwa babu. Wewe umeshakanyagwa. Wewe unatoka zako huko unakuja kuanzisha fujo kwenye nyumba za watu. Wakija ukikuitia mwizi je, watakuja kupiga bure wakuue ndugu yangu. Alafu sikiliza, siku nyingine Dennis, usije ukathubutu kuniita kwenye mambo yako ya kipumbavu kama haya. Usije ukanishirikisha kwa chochote kile. Sijui unanielewa?
Lakini yule jamaa sikaelekeza hapa kabisa na nyumba ndo hii.
Dennis, acha upumbavu ndugu yangu, tuondoke.
Basi mwanangu tuondoke basi yaishi.
Hem, subiri. Hii simu unaipeleka wapi sasa?
Basi bado tunamtafuta Oti kaka.
Ah, hem leta simu babu. Hii bado na deni. Tuondoke.
Yaani hizo movie zako sizipendagi.
Unaweza ukabadilisha tu, hata usijali.
Nitaangalia hivyo hivyo. Sikai kama makijacho, nitafanyaje tena? Sina budi kuangalia.
Ule vituko Tina. Afu tumbo linaniuma na limeanza muda mrefu, sijui nimpigie Kevi.
Haina hata haja kumpigia Kevi. Unajua ni mama mjamzito. Kwa hiyo hali ni ya kawaida tu. Utakuwa sawa eh?
Unajua maumivu yanazidi muda unavyozidi kwenda.
Au nikuletee maji?
Naomba nisaidie simu yangu.
Simu yako iko wapi? Ndani au?
Naomba nisaidie kumpigia mama au Kevi. Hali yangu inazidi kuwa mbaya, naishiwa nguvu. Tina, nisaidie mwenzio. Mama, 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 mama. Tina nisaidie. Tina.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala,